Hakuna ibada ambayo watu wanaifanya bila ya kuwa na elimu nayo. Hiyo si ibada. Na hususan ukiangalia watu hawataki kusoma dini. Swala la kusoma kwenye mpira atakaa muda wote, akiondoka pale hana faida yoyote. Lakini kusoma nusu saa tu, kukaa darasani mtu hataki. Ndio elimu yenyewe ya kutaka kuingia kwenye ndoa, ujue haya kwanza. Usipojua haki za ndoa utakwenda kumdhulumu mtoto wa watu, na wewe nawe utafanyaje? Utadhulumiwa. Dhulma sio kwenda kumkaba mtu tu kumnyang'anya pesa na nini. Hata katika hizi haki za majumbani wengi wanadhulumiwa.
Ibn Jazar TV.
Kuna vitu vinatakiwa vijulikane kabla hujaingia kwenye ndoa. Maana ukishaingia kwenye ndoa vile vitu ni lazima vifanyike. Alhuququ zawjia, haki za mke na mume. Vitu hivi vinatakiwa uvijue kabla hujaingia kwenye ndoa. Ni kama vile unavyosomea udaktari, kusomea nini, vitu vyote unavijua kabla hujaingia kwenye udaktari. So unaingia kwenye udaktari ndio anza kuvisoma vile vitu. Sasa si tusemeje? Kwa hiyo unasoma vile vitu. Ukishavijua ndio unaingia sasa, wewe tunakuweka hapa, utakuwa kadhaa, utakuwa kadhaa. Na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Twasoma kwanza, alafu ndio tuingia. Hii ni ibada. Hakuna ibada ambayo watu wanaifanya bila ya kuwa na elimu nayo. Hiyo si ibada. Watu wengi tunaoa kuangalia kwamba wazee wetu walifanya hivi, basi tunaenda tu. Wao nao walikuwa na elimu, wanaingia kwa kiasi chao, na ndio maana ndoa zao zimedumu. Lakini sasa hivi ni mtihani, na hususan ukiangalia watu hawataki kusoma dini. Swala la kusoma kwenye mpira atakaa muda wote, akiondoka pale hana faida yoyote. Lakini kusoma nusu saa tu, kukaa darasani mtu hataki. Na wakati kitu hiki kitakwenda kumkosti kesho, wala sio muda mrefu, ni karibu sana. Innahum yarawnahu baida, Allah anasema wanarahu qariba. Wewe wana mpaka Vikindu wafe, mpaka Mkuranga wafe, mpaka Dar es Salaam wafe. Oh, ni siku tu akiamua Allah basi kumekucha. Na kiama chako ni ile siku ya kufa kwako, ndio kizaazaa utaanza kukutana nacho wewe mwenyewe. Kwa hiyo haya ni mambo yanatakiwa yapatikane kabla ya ndoa. Ndio elimu yenyewe ya kutaka kuingia kwenye ndoa, ujue haya kwanza. Usipojua haki za ndoa utakwenda kumdhulumu mtoto wa watu, na wewe nawe utafanyaje? Utadhulumiwa. Mungu hapendi dhulma. Dhulma sio kwenda kumkaba mtu tu kumnyang'anya pesa na nini. Hata katika hizi haki za majumbani wengi wanadhulumiwa. Sisi tuko kwenye mambo haya. Simu tunazopigiwa ni hatari. Kuna nyingine unapiga mtu unalia, aliyekupigia analia na wewe naye uliopigiwa walia. Mambo yanamkuta, si waume si wanawake. Kuna wanaume wanalia kweli kweli, ila tu sasa watu hawaoni vilio vya wanaume, wanatetewa sana wanawake. Wanawake na wamekuwa hatari kweli kweli sasa hivi. Mimi ni juzi tumepiga simu, sisemi imepigwa simu kutoka hapa, jamaa analalamika kweli, yani natamani muone yule kijana anavyofanywa na mkewe. Na waume nao kizaza, hasa wanaotaka kuongeza mathna na thulatha na rubani, balaa. Hapa kwenye mmoja tu ni kizaazaa, enda ongeza mathna. Wewe lazima nikutie adabu wewe, ngoja niongeze mathna, kumbe anajipeleka kwenye moto. Hii hapa hana chochote ambacho amekifanya ambacho kinamridhisha Allah, anaenda kuongeza tena. Hatusemi kwamba utasongeze, pata elimu kwanza, utaingia vipi? Jambo jingine ulijue kabla hujaingia kwenye ndoa, at-talaq, ujue talaka ikoje. Nikisema nini nitakuwa mke wangu nimemwacha. Kuna watu wanaishi leo lakini hawana ndoa, anaona ni maskhara tu, kama umefanya hivyo bwana, mimi nimekuacha bwana. Alafu sasa umeniacha mume wangu, umeniacha mke, aliyesema bado sijakuacha, sijakuacha, aendelea naye, kumbe tayari ni talaka. Haina utani talaka. Ndoa zitaenda kutuchoma tusipokuwa makini. Naam. Alafu kuna masala ya eda, na hasa yanawahusu wanawake. Sasa sio wanawake tu, kuna na wazazi. Wazazi hawa watoto wetu wa kiume na wa kike wakiwa hawana elimu hii, tutakwenda kuulizwa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mtoto wako anamsumbua mtoto wako wa kike, anataka kumgeuza kinyume na maumbile, utakwenda kuulizwa wewe baba, kumfundisha mtoto wako?
Shehe, tusione tukiswali tumemaliza. Hey, habari ni nzito. Ikiwa Muhammad mwenyewe inasoma Qur'ani katika surati Nisa, kuna aya ile ambayo inasema itakuwaje wewe Muhammad utakapofika kwa Mola wako na huo umati wako wewe ukawa ni shahidi kushuhudia madudu ambao wameyafanya. Mtume analia, mimi na wewe. Alafu sasa kuna jambo jingine linatakiwa lijuliwe mapema, almuasharatu zawjia, jinsi ya kuishi na yule mke. Na hapa ndo penye kizaazaa. Mtu anaweza kufanya mambo yote, akatoa mahari, akaoa, mambo mazuri, watu wanapendana, lakini hapa kwenye kuishi ndoa, hapa kwenye kuishi ndio balaa. Hapa kwenye kuishi hapa ndio balaa. Lakini watu wanaingia hivyo hivyo, wanaamini tajua jinsi ya kwenda na hili swala. Kwa hiyo ndugu zangu, alilmu qabla alamal muhimu jidan, bal ahamu. Elimu kabla ya kufanya jambo ni kitu muhimu sana sana sana. Kullu man dakhala fil amali bighairi ilmin la ya'manu ala nafsihi min ad-dalal. Mtu yoyote atakayeingia kwenye jambo bila ya kuwa na elimu haina salama nafsi yake na kuingia kwenye makosa. Kitu chochote ukikifanya bila elimu, wewe umeiweka rahani nafsi yako kwenye kuingia kwenye matatizo. Lakini ikiwa kitu unakijua, mashallah. Hii ndio hali halisi. Ndugu zangu, katika maisha ya ndoa kuna vitu, kuna awaik, kuna vizingiti vingi, kuna vikwazo vingi, kuna mushkilat, kuna matatizo, kuna maugomvi. Ni hali ya kawaida. Hivi vitu katika ndoa ni kama vile chumvi katika chakula. Chakula lazima kipate chumvi. Na kwenye maisha yetu ya ndoa, wacha ya ndoa mpaka ya kijamii, kugusana gusana, kukwaruzana kukwaruzana, lazima kutakuwepo. Kwenye maisha ya ndoa, ikiwa we huna elimu na mambo kama haya yanajitokeza, utayatatua vipi? Kwanza linaweza likaja jambo ikawa ni tatizo, kwa sababu huna elimu ya haya mambo, utaona sio tatizo, baadaye linakuja kukosa, afadhali ningefanya hivi, lakini sababu kwa hujui kama hili ni tatizo. Kinga ni bora kuliko tiba, ilikuwa ulinani mapema kabisa, lakini kwa sababu huna elimu, basi uliona hii safi tu. Nitazungumza neno mtashangaa, lakini ndio hali ilivyo. Mume wangu nataka biashara ya kwenda Zanzibar, nataka niende China, nataka siku hapa sasa, hapa kwenye biashara fuatilieni na simu nyingi za vijana ninazopigiwa. Mwanamke akishafanya, ukishamruhusu, kampa na mtaji, akafanya biashara, akawa na hela, subiri kizaazaa. Hii tutaki tusitaki. Haya, nimetembea sehemu nyingi, nimeenda Arusha, nimeenda Geita, nimekutana na ama Geita. Kuna kijana nimemaliza kuswali Ijumaa, nimeshuka, amekuja analia, anaambia shekhe, maneno uliyozungumza ni kweli, mke wangu ulikuwa ni mtu wa niqabu, yuko safi kabisa, lakini kashawishiwa na mashosti huku, nataka nifanye biashara hivi sasa mke wangu yani tumeachana talaka moja, angalau anaweza akafanyaje, akarudi nyuma, sema niache hata talaka ngapi, mimi siachi. Alikuwa anarudi nyumbani saa 4 saa 6, biashara hizo. Na kuna mwingine hapa hapa Vikindu kanipigia simu toka ampe hela huyo mkeo afanye biashara, ndio balaa tena, amwambia kwenye biashara zangu usije, usinifuatilie fuatilie mimi. Hapa hapa Vikindu. Arusha nimeenda, kuna matajiri kule. Nimefika kwenye nyumba fulani nikakaa pale, matajiri. Mimi mwenyewe nikiangalia ile nyumba huwa nasema mashaallah, nikaingiza hasadi kwenye nyumba ya watu. Siku zote natoka na ule mama na gari, tunaenda kwenye mihadhara nini. Siku ya kuondoka kusafiri, wakati tunakula kama kesho naondoka, baba mwenye nyumba anamwambia mke wake, mke wangu ushazunguka naye baba Kiruwasha sana, na mimi naomba nipate hizo fadhila za kumsindikiza. Mke akakubali. Kumbe mzee alikuwa na lake rohoni. Tunatoka na nipeleka gari, tuende taratibu, naambia mzee tutachelewa gari, anasema mimi nina hela, ukichelewa gari najua nitakusafirisha vipi. Nisikilize. Anasema baba, tuna matatizo sisi matajiri wa Arusha, tuna matatizo makubwa na wake zetu. Tumewapa mitaji wake zetu, Wamefanya biashara, wamekuwa nao wana pesa, lakini heshima nyumbani hakuna kabisa. Na hawa ndivyo walivyo wenzetu. Wewe wema unaomfanyia unakuponza. Sisemi kama msiwape wake zenu mitaji wakafa, sio wote, sio wote. Na biashara za kuwapa pia tuangalie, tuwape wake zetu bwana. Na kina mama mseme kachukia kwa sababu Baba Kiruwasha wamekuja kwa waume zetu kwa saa, wapeni. Lakini nini alisema take care, intabih, kuwa makini. Mke wako je, anaweza kufanya biashara? Anaweza kaja kufanya mabalaa? Wapo ambao wamewekewa biashara alhamdulillah, mpaka mtu anasema alhamdulillah, lakini wengine ni wepesi. Na kwa sababu gani? Pengine mtu kamuoa mke mwenyewe ndio dini yenyewe ni ile ya kuvaa shungi tu, lakini ukimuuliza nguzo za swala ni ngapi hajui. Kuvaa kanzu sio dini wala kofia, kuvaa nikabu sio dini wala nini sijui. Dini ni kuisoma mtu akaifahamu vizuri, akaifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa inataka elimu na mtu awe amesoma ndoa, maana mtu ndo atajua thamani ya mke wake na mtu atajua thamani ya mume wake. Leo tuambizana mume, mume gani wewe? Wakati Mtume anasema kumwambia mwanamke zaujuki huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Yeye asema mume, mume gani? Kizaazaa hicho. Yote ni kukosa dini. Dini sio kuswali tu jamani. Dini ni wahdatun mutamasika. Na kama una swali, je, swala inakuamrisha vipi? Unaiangalia na swala yako, Mungu kaikubali hakuikubali? Kipimo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamkataza mtu kufanya mambo mabaya na mambo maovu. Lakini mtu anaswali lakini yeye muongo, mtu anaswali mbea, mtu anaswali anamdhalilisha mke wake, mtu anaswali hamtii mume wake, mtu anaswali ametelekeza na familia yake. Swala gani? Kipimo cha swala kikao, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukijiona waswali una madudu, swala hiyo ni habaa manthura. Lakini ukijiona waswali alafu unafuata zile taratibu za dini, sema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ibn Jazar